Ripoti ya leo kutokea Mwanza ni hii ya jeshi la polisi kukataza mkutano wa mbunge wa viti maalum Mwanza kupitia Chadema Susanne Makene. Na Susanne Makene alikuwa afanye mkutano leo Aprili 2 pale eneo la Pasiansi, lakini likatoka tamko kwa jeshi la polisi, na taarifa hiyo ilisomeka hivi: yahusu taarifa ya mkutano. Tafadhali rejea barua yako isiyokuwa na kumbukumbu namba tarehe 25 mwezi wa 3 2017 iliyokuwa inaomba kufanya mkutano eneo la Pasiansi stendi tarehe 2 mwezi wa 4 2017 kuanzia saa 8 mchana hadi saa 12 jioni. Taarifa yenu imekataliwa kwa sababu zifuatazo, na ikawanisha vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kilisomeka ni kwamba tarehe 2 mwezi wa 4 2017 mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Angelina Mabula atakuwa na mkutano katika eneo hilo la Pasiansi stendi na kupelekea mgongano katika eneo moja, kwa maana hiyo msifanye mkutano. Na kipengele cha pili kilisomeka pia, matishio ya kihalifu yanayoendelea nchini, kuna taarifa za kiintelijensia kwamba wahalifu kutumia mwanya wa kufanya vurugu katika mkusanyiko ambao utafanyika katika eneo moja. Aidha, taarifa za kiintelijensia zinaonyesha kuna uwezekano mkubwa kutokea vurugu kufanyika mkutano katika eneo moja. Hiyo ni taarifa ya jeshi la polisi wilaya ya Ilemela. Baada ya hiyo taarifa, AyoTV pamoja na millardayo.com imefika kwenye ofisi za mbunge wa Chadema viti maalum Mwanza na kutaka kujua taarifa hiyo yeye ameipokeaje.
Mimi nimezipokea kwa mshangao sana kwa sababu nilivyopeleka barua yangu baada ya siku 3 ndo akanijibu hayo majibu, lakini mpaka jana hakukuwa na taarifa yoyote kwamba huyu mbunge ambaye ni Angelina Mabula kwamba ana mkutano. Sasa napata mshangao ni kwa nini wanijibu hivyo, wanahofia nini mimi nikifanya mkutano, kwa sababu ninakuja tu kwa lengo zuri na mikutano ni haki ya mbunge. Mimi ni mbunge wa mkoa, nina uwezo wa kufanya mkutano wa hadhara katika jimbo lolote la mkoa wa Mwanza, ili mradi tu nimetoa taarifa. Mpaka sasa hivi ukipita Pasiansi, nimepita leo asubuhi, sijaona maandalizi yoyote, na mpaka sasa hivi hamna dalili yoyote ya mkutano. Mimi nina haki ya kufanya mkutano kama mbunge yoyote. Mimi nimeona kama nimeonewa na hili sita linyamazia. Tunataka tupeleke message, na mimi nikienda Dodoma nitawasiliana na bosi wao ambaye ni waziri. Na of course jana tulihangaika kumtafuta, akasema angeongea na RPC, lakini mpaka sasa hivi hajaturejeshea majibu.
Mheshimiwa, huenda ulichelewa kupeleka taarifa na mbunge wa Ilemela akawa tayari kasharuhusiwa kufanya mkutano lile eneo.
Hapana, taarifa ni masaa 48 na mimi nimepeleka zaidi ya siku 4 kabla ya mkutano wangu. Hawakusema, na kwenye barua aliyonijibu hakuambatanisha hiyo taarifa ya mbunge husika.
Mkutano wako wa hadhara ulikuwa unahusu nini hasa?
Ni wajibu wa mbunge kusikiliza wananchi, na tunaenda kwenye bunge la bajeti. Mimi kama mbunge wa mkoa nilitaka nipate maoni ya wananchi wangu wa mkoa wa Mwanza, ili hata ninapoenda kuchangia kule bungeni nichangie kutokana na wananchi wangu wanachokitaka, niwasemee bungeni.
Na ni uamuzi gani ambao umeuchukua baada ya kupata taarifa kutoka upande wa jeshi la polisi?
Nimeona kwamba ili nisiingie kwenye vikwazo na nini, ni kwa sababu toka asubuhi defenders zinapita, nimepaki gari hapa ofisini kwangu, naona magari yamekuja kusimama hapa mawili, yamejaza askari, unashangaa utafikiri kwamba ni mhalifu. Na ukiangalia nilikuwa sijafanya kitu chochote. Of course maandalizi yalikuwepo. Alisema OCD kwamba kama tutalazimisha basi atachukua hatua mbadala kwamba atatumia nguvu. Na hiyo kisheria hatakiwi kufanya hivyo. Yeye alitakiwa tu anishauri kama mbunge husika alikuwa anafanyia Pasiansi, basi yeye angenishauri kwamba nifanyie sehemu nyingine. Na nilikuwa nimeshapeleka barua.
Okay, sawa. Na umepata nafasi ya kuzungumza na OCD Ilemela?
Yes, ofisi ilimpigia.
Okay, na majibu yake ilikuwaje?
Na alisema hivyo kwamba hakutakuwa na mkutano. Mimi siruhusiwi kufanya mkutano.
Okay.
Na amedanganya kwa sababu anasema kwamba mbunge husika ana mkutano.
Lakini kiuhalisia hana mkutano leo, ina maana amedanganya. Sasa unaona jinsi gani ambavyo jeshi la polisi linatumika vibaya.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.